Iwe ni kufanya mapenzi au kupoteza meno yetu na kuruka hadi kwenye sayari nyingine, ndoto zinatoa uzoefu wa kihisia mbalimbali kwa ubongo wetu tukiwa katika faraja ya kitanda chetu wenyewe. Wakati ndoto zingine ni za furaha na zingine ni za kutisha, swali la kwa nini hasa tunaota limewachanganya wanasayansi kwa karne nyingi. Lakini wachambuzi wa ndoto kwa kawaida wanaamini kuwa matukio katika ndoto zetu yanaweza kuonyesha hofu zetu na matamanio yetu ya siri. Na kujifunza kutoka kwa ndoto hizo kunaweza kutusaidia kuishi maisha bora tunapoamka. Mail Online ilizungumza na wataalam ili kufafanua baadhi ya ndoto zinazojulikana zaidi, kama vile kumwacha mpenzi wako kwa kuchepuka, kuruka hewani na kuwa uchi mbele ya umma. Kuanguka. Utafiti wa hivi karibuni ulibaini zaidi ya ndoto 50 za kawaida, kuanzia kuruka hadi kupata pesa, kufanya mapenzi na kukutana na Mungu. Lakini kile kilichokuwa juu ya orodha ni kuanguka. Tukio la kutisha ambalo linaweza kumfanya mwotaji aamke ghafla akiwa na hofu. Dr. Deborah Lee, mtaalamu wa afya na usingizi kutoka duka la dawa la mtandaoni la Dr. Fox, alisema kuota kuanguka kumekuwa kunahusishwa na hali ya kutokuwa na msaada na hofu ya kushindwa. Unaweza kuota kuanguka kama kuna hofu yoyote ya kushindwa, kama vile wasiwasi wa kufeli kazini, kupoteza pesa au wasiwasi kuhusu biashara inayofeli, alisema Dr. Lee kwa Mail Online. Daktari wa neva kutoka Austria Sigmund Freud alihusisha ndoto za kuanguka na hofu ya kupoteza upendo wa kimapenzi, ikiashiria wasiwasi kuhusu mahusiano, lakini nadharia za kisasa zinakuwa za jumla zaidi. Kuanguka kutoka angani kunaweza kumaanisha unayo safari ndefu ya kushuka na inaweza kuwakilisha ukweli kuwa una uamuzi mkubwa wa kufanya. Kama unaamka kabla ya kugonga ardhi, hii inaweza kuwa ishara nzuri kwa kuwa inaashiria kuwa ulifanya hatua kwa wakati mwafaka na kuepuka janga, aliongeza Dr. Lee. Kuruka. Ndoto ya kupendeza zaidi ambayo ni kawaida ni ya kuruka. Ndoto ya kuruka inaweza kuamsha hisia za furaha na mshangao tunapolala, lakini chochote kuanzia huzuni hadi kuchanganyikiwa tunapoamka. Wataalamu wa usingizi wa kawaida wanaamini kuwa ndoto za kuruka zinaweza kuwakilisha hitaji la ndani kuwa huru, alisema Dr. Lee. Hii inaweza kumaanisha unajihisi kuzuiwa katika maisha yako ya kila siku na unatamani kufanya maamuzi tofauti kuhusu maisha yako, alisema Dr. Lee kwa Mail Online. Ndoto za kuruka mara nyingi huambatana na ndoto za kuanguka au hofu ya kuanguka ambayo inakwenda sambamba na matatizo ya kifamilia, masuala ya mahusiano na maamuzi makubwa unayohitaji kuyafanya. Hata hivyo, kama unaruka na mwenzi wako, inaweza kuashiria kuwa uko tayari kumchukua mtu huyu katika safari yako, aliongeza. Meno kuanguka. Jane Teresa Anderson, mtafsiri wa ndoto, mchambuzi na mtaalamu kutoka Tasmania, Australia, anasema kwamba kwa ndoto zote za kawaida hakuna tafsiri moja inayofaa kwa kila mtu. Lakini moja ya ndoto za kawaida zinazosumbua ni kuanguka kwa meno. Mara nyingi yote kwa wakati mmoja bila sababu dhahiri. Kawaida watu wanahisi kupoteza meno yao bila urejesho katika ndoto hizi. Mwotaji anaweza kuwa anahisi au kushughulikia hali ya kupoteza kitu katika maisha au kuwa na wasiwasi kuhusu sura yake kwa sababu tabasamu bila meno itakuwa vipi? Kwa mujibu wa Bi Anderson, toleo la kawaida la ndoto hii, kufunga mdomo wako, kusema kitu na maneno yako kutoka yote kwa wakati huo. Aliongeza kwa kusema, mwotaji anaweza kuhisi wasiwasi kuhusu mawasiliano au kuhisi kwamba kila wakati ninapofungua mdomo wangu ninasema maneno ambayo siwezi kuyafuta. Dr. Lee alisema kupoteza meno katika ndoto kumeweza kuhusishwa na hisia za wasiwasi, kutokujiamini na maumivu ya kihisia. Kuwa uchi mahali pa umma ni moja ya hali za ndoto za kawaida na za kuchekesha. Kwa wengi wetu hii itakuwa aibu kuu na hivyo inaweza kuhusishwa na aibu na fedheha. Tunaweza kudhani kwamba ndoto za kuwa uchi zinahusiana na kujitambua mwili wako, alisema Dr. Lee.
Vinginevyo watoaji wanaweza kuwa uchi kama wamekuwa wakitumia muda wao wa kuamka wakihangaika na aina fulani ya mabadiliko yanayokuja katika siku zijazo. Labda unaficha siri na unakataa hii kuwa yenye msongo mkubwa, alisema Dr. Lee. Utupu unaweza kuwa juu ya hitaji la kuanika ukweli kuwa wazi. Kufukuzwa. Kwa mujibu wa Tor Nelson, profesa wa magonjwa ya akili katika chuo kikuu cha Montero, kufukuzwa ni tukio la kawaida la ndoto, lakini linaweza kutuandaa kuwa hali fulani zinaweza kutokea maishani. Kupitia kuiga hali ya kutisha, ndoto ya kufukuzwa inatoa wasiwasi kwa mtu kufanya mazoea ya kutambua na kuepuka wanyama wanaowinda katika usingizi wao, alisema Profesa Nelson. Vyanzo vingine vinapendekeza kuwa kufukuzwa katika ndoto kunahusiana na wasiwasi maishani au kuepuka kukubali chanzo cha wasiwasi huo. Lakini badala ya kukimbia, daktari mashuhuri wa Uswizi Carl Jung alipendekeza kuwa watu wasikatae wakati kipengele hiki kinawakabili. Wale ambao wanaweza kudhibiti ndoto zao, kuwa na fahamu wa ndoto na uwezo wa kudhibiti kinachoendelea, wanaweza kugeuka na kumkabili anayewafukuza. Kusafiri kwenda sayari nyingine. Kusafiri kwenda sayari nyingine katika ndoto kunaweza kuwa uzoefu wa kina wa kuridhisha na wa kihisia. Lakini kama kuruka, inaweza kuonyesha kufadhaika kwa kawaida kuhusu mipaka ya maisha ya kibinadamu na kuishi katika dunia ya leo. Dr. Lee anaamini waotaji wa safari kwenda anga wanaweza kutamani au kujitambua au kwa hali ya siri kugundua uhondo mpya wa maisha. Hii inaweza kuwa ya kimwili kama vile kutaka kuhamia mahali pengine au kuhisi kuwa malengo yako binafsi na maendeleo yako ya kibinafsi. Aliiambia Mail Online, ndoto za anga pia zinaweza kuwa ishara ya udadisi na akili inayouliza maswali au tafakari ya wasiwasi na kutojiamini katika hali yako ya sasa. Kushindwa kupata choo. Ndoto nyingine ya ajabu iliyoorodheshwa nafasi ya 16 kama ya kawaida na utafiti huo ni kushindwa kupata mahali panapofaa kwenda chooni. Mara nyingi mwotaji yuko katika lengo bila choo, au mlango wa choo umefungwa, au hata kimejaa au ni kichafu sana kukitumia. Katika hali hii, mwotaji anaweza kuwa anahisi kufichuliwa mno hadharani au kushindwa kupata muda wa faragha katika maisha yake ya kuamka. Kawaida, mwotaji anahitaji kuachana na mambo yote mabaya na anapata ugumu wa kufanya hivyo, alisema. Kukosa hewa. Ndoto nyingine isiyopendeza ni kukosa hewa, ambayo mara nyingi husababisha ishara halisi na kufurahia tunapolala, kama vile kupiga kelele na kusukumana. Kwa mujibu wa Dr. Lee, kuota unakosa hewa kunaweza kumaanisha unahangaika maishani au kuashiria wasiwasi wa kifedha na kupoteza fedha. Labda unalemewa na majukumu, labda unahisi kupoteza utambulisho wako au unahitaji kupata uhuru wa kufanya maamuzi sahihi, alisema. Ikiwa kuna mtu anayefahamu katika ndoto anayekukosesha hewa, mtu huyu anaweza kuwa anakukandamiza katika maisha halisi na kufanya uhisi huna msaada, aliongeza. Hisia za kukosa hewa katika ndoto pia zimekuwa zikihusishwa na kihisia cha hatia. Usaliti kwa mwenzi wako. Kuota unamsaliti mwenzi wako kunaweza kuwa kawaida zaidi ya unavyodhani na inaweza kuakisi kufadhaika kimapenzi au kuchoshwa na uhusiano. Hata hivyo, si lazima iwe ishara kwamba uhusiano wako uko matatani au kwamba unahitaji kuongeza msisimko chumbani au hata kwamba ni uhusiano wowote wa ngono. Kwa kweli, ndoto za usaliti pia zinaweza kuonyesha kuwa unakosa kitu kingine maishani mwako kwa ujumla, labda kuhusiana na kazi yako au maisha yako ya kitaaluma. Ingawa mara chache, ndoto za usaliti inaweza kuakisi mashaka ya mwotaji kuhusu uhusiano. Inawezekana zaidi kuwa inaonyesha hali ya kujisaliti au kuvunja ahadi ya nafasi yako, alisema Bi Anderson. Kulingana na Bi Anderson, kwa sababu kila ndoto na mwotaji ni tofauti. Kama mtaalamu wa ndoto, nawasaidia wateja wangu kuchunguza maelezo ya ndoto na jinsi wanavyojisikia kwenye ndoto ili kupata thamani yenye maana, Bi Anderson aliiambia Mail Online. Hizi ni mada za kawaida za ndoto, lakini kila ndoto ni ya kipekee unapochunguza maelezo yake.
Daktari Lee alisema, tunaweza tu kukisia maana ya ndoto ambazo mara nyingi zinaweza kusiwe na maana yoyote kabisa. Kujaribu kuelewa ndoto zetu inaweza kuwa njia mojawapo ya kuangalia kwa kina jinsi tunavyoishi maisha yetu na msongo wa mawazo tunaojaribu kukabiliana nao. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.